Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hajasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinazua mijadala mingi sana kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO Wasafi bana kutangaza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu na kutaja tarehe ambayo atakayofunga naye ndoa mwanadada huyo. Na siku ya leo bana kumekuwa kuna taarifa ambazo zikisambaa kwa mitandao ya kijamii baada ya Diamondplatnumz kutangaza kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Diamond sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram yake ameweka wazi kusema kwamba wale wote ambao wanatamani bwana mkubwa Diamondplatnumz afunge ndoa na mwanadada Zuchu basi wamchangie. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz ya kuomba michango kwa mashabiki zake, kwa maana kwamba wale ambao wanatamani kuona mwanadada Zuchu bana anaolewa na Diamondplatnumz basi wawasilishe michango hiyo kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa maana kwamba ili aweze kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza Diamondplatnumz ya kuomba michango kwenye media, kwa maana kwamba kupitia ukurasa rasmi wa Instagram yake kusema ya kwamba wale ambao wanatamani ya kwamba yeye afunge ndoa na mwanadada Zuchu basi wamchangie kiasi cha fedha ambacho kitasaidia swala zima la yeye kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Kiukweli kimezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba watu wengi wanafahamu ya kwamba Diamondplatnumz ni msanii mwenye pesa nyingi sana hapa nchini Tanzania, ndio msanii ambaye anaongoza kuwa na pesa nyingi kuliko wasanii wote hapa nchini Tanzania. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza kusema kwamba wale ambao wanatamani yeye afunge ndoa na mwanadada Zuchu basi wamchangie, kiukweli imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba sidhani kama kutakuwa kuna ndoa baina yake na Zuchu, kwa maana kwamba amekuwa kama vile tu akimkejeli na kumdhihaki kwa mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba kwa pesa ambazo kwa nazo Diamond hahitaji mchango kwa mtu yoyote yule, kwa maana kwamba swala la ndoa yake yeye angeweza kulimaliza yeye mwenyewe, kwa maana kwamba alikuwa na uwezo wa kutoa hata bilioni 1 tu lazima la kufaidisha hii sherehe yake, na ilikuwa inawezekana kwa sababu Diamond anasadikika kuwa ana zaidi ya shilingi bilioni 27 huko benki ambazo yeye anamiliki. Sasa sio rahisi sana kwa mtu bilionea kama Diamondplatnumz kuomba michango ili aweze kuendesha harusi yake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond kimewafanya mashabiki kuzungumza kwa jamii kusema kwamba Diamond bwana hana lengo la kumuoa mwanadada Zuchu, amekuwa ni mtu ambaye tu akitengeneza mazingira ya kumdhalilisha na kumdhihaki kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, walisema kwamba hata kile ambacho kilikuwa kinaenea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond kwenye show hiyo ambayo alikuwa anaifanya huko Tanga katika uzinduzi wa Mwenge, ilionekana Diamond akimwambia mwanadada Zuchu anataka amdharie. Kwa hiyo huenda ikawa labda kwa kauli ile ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond basi ndo anataka kutengeneza mazingira ya kumwaga mwanadada Zuchu hapo Wasafi, kwa sababu tunafahamu kasumba bwana mkubwa Diamond ni kwamba endapo kama atazaa na mwanamke basi ndo shughuli yake imeishia hapo. Tuliona kwa mwanadada Tanasha Donna alipozaa na bwana mkubwa Diamond wakaachana, lakini vile vile tuliona kwa mwanadada Zari the Boss Lady naye pia alivyozaa na bwana mkubwa Diamondplatnumz wakaachana, lakini vile vile tuliona kwa mwanadada Hamisa Mobetto naye pia ni miongoni mwa wadada ambao pia nao walipitia kwenye hili tukio la bwana mkubwa Diamondplatnumz kuachana naye, kwa maana alipozaa naye tu akaachana naye. Kwa hiyo Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana hiyo kasumba ya kuwadhalisha wanawake na kuachana nao. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamezungumza kuweka wazi kusema kwamba hata hiki ambacho anakizungumza Diamond cha kumtaka mwanadada Zuchu bana amzalie, basi huenda ikawa labda ndio mwisho wa mwanadada Zuchu kuwa na bwana mkubwa Diamond. Kwa nini awe anatangaza taarifa kama hizi za kusema kwamba anahitaji michango ili aweze kufunga ndoa na mwanadada Zuchu? Kwa ni kitu ambacho huenda ikawa labda anatengeneza tu mazingira ya kujitafutia tu mazingira ya kutaka kumdhalilisha tu mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea kupitia hiyo jamii. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wakichukizwa juu ya kauli ya Diamondplatnumz kuomba michango ili aweze kumuoa mwanadada Zuchu bwana, tukio ambalo lina make headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa ikumbuke kwamba hata mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra aka Mama Dangote bana alishawahi kuweka wazi kusema kwamba Diamondplatnumz muda wake sahihi wa kuoa bado, endapo kama utafika muda sahihi wa kuoa Diamondplatnumz ataoa na wala sio mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba atamtambulisha mwanamke ambaye anaendana naye wa kumuoa. Kwa hiyo Zuchu amekuwa ni mtu kama vile kimvuli tu kwa bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond ukweli ni kwamba anaye mwanamke wake ambaye atafunga naye ndoa. Haya maneno ambayo alizungumza mwanadada amini mama mzazi wa Diamondplatnumz, hapa namzungumzia Mama Dangote aka Bi Sandra, kuweka wazi juu ya kile ambacho kinaendelea mtandao wa kijamii. Kumbuka kwamba mama mzazi wa Diamond ni mmoja wa watu ambao hawapendi kumwona mwanadada Zuchu akiwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, na kuweka wazi kusema kwamba haitaweza kutokea Diamondplatnumz kumuoa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond. Endapo kama bosi atafunga ndoa na mfanyakazi wake atakuwa ni udhalilishaji sana sana. Hayo ni maneno ambayo alishawahi kuzungumza mama Wazazi wa Diamond na kuweka wazi kusema kwamba hatambui mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Kitu ambacho yeye anafahamu ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ni kauli ambazo zilikuwa zinaenea sana sana kwa mitandao ya kijamii siku kadhaa zilizopita juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa. Kwa ile ambalo lilizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kuomba michango kwa baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kuona ndoa ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu, dhahiri shahiri itoshe tu kusema ya kwamba hakutokuwa na ndoa kati ya Diamondplatnumz na Zuchu, licha ya kuwa Diamond alitangaza kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu na kutaja tarehe ambayo atafunga naye ndoa, kwa maana kwamba kabla mwezi wa sita, kwa maana ya mwishoni mwa mwezi wa tano atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Ni kauli ambazo zilikuwa zina trend sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza, basi dhahiri shahiri ya kwamba Diamondplatnumz na Zuchu sidhani kama watafunga ndoa, na baadhi ya mashabiki kuamini kwamba huenda ikawa labda hata hiki ambacho kinaendelea kwa jamii ni rumors tu, hakuna ukweli wowote wa mahusiano ya Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu. Amekuwa ni watu ambao wakimake attention kwa swala zima la kukuza industry yao ya muziki ambayo hivi sasa imeonekana kama vile ikidrop hivi, kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kuonekana kwamba hafanyi kazi zile bora kama vile zamani ambavyo alikuwa anafanya bwana mkubwa huyu Diamond, kusema kwamba upepo wake umeisha. Kwa hiyo anatumia mahusiano ya mwanadada Zuchu na yeye ili kuweza ku make attention kwa baadhi ya mashabiki, kwa sababu ameona kwamba atakapotengeneza mazingira ya yeye na Zuchu, basi amekuwa ni mtu ambaye akifuatiliwa na watu wengi sana, kwa maana kwamba amekuwa akiongeza fan base na kutengeneza mazingira ya kujipatia kipato bwana mkubwa huyu Diamondplatnumz. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu hakuna mahusiano hapa, amekuwa ni mambo tu ambayo wanatengeneza ili waweze kujipatia kipato. Haya ndio ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekiweka wazi bwana mkubwa Diamondplatnumz katika swala zima la mahusiano yake na bibi Zuchu bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amezungumza Diamondplatnumz dhahiri shahiri ya kwamba atafunga kweli ndoa na mwanadada Zuchu au ni story tu ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa wawili hao kutengeneza mazingira yao kukuza industry yao ya muziki kwa kuongeza fan base na kujipatia kipato juu ya mahusiano yake yeye na mwanadada Zuchu. Amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumkejeli tu. Drop your comment hapo chini, tupatane na video. I hope mmeenjoy tunafikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa kazi ambazo kuna trend Bio Media ambayo tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Ulikuwa nami mwamba kufikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa kazi ambazo kuna trend Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.